Mkutano katika kijiji cha Mtakuja. Alikuja akuja? Alikuja akuja? Ndugu zangu, msimsikilize. Msimsikilize Lissu wala Mbowe. Lakini naomba niwashukuru wananchi, nyinyi hamkujitokeza kabisa kwenye ule mkutano, hamkwenda. Naomba niwapongeze, hongereni. Hongereni, waliongea wenyewe peke yao pale wakaondoka, na wasije kuwadanganya. Sasa hivi wanatembea wanasema kuwa Mama Samia Suluhu Hassan ameuza bandari, Mama Samia Suluhu Hassan ameuza nchi. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Si wamekosa sera hao? Wamekosa sera. Msiwasikilize, kwa sababu ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, bandari yetu ya Dar es Salaam ndiyo lango letu la uchumi. Lango letu la uchumi. Bandari yetu ya Dar es Salaam ndiyo lango letu la uchumi. Na vile vile pale ambapo tunambadilisha mwekezaji, alikuwepo mwekezaji amekaa miaka 25 mpaka leo 2023 mkataba wake umekwisha. Sasa hebu niambie ndugu zangu, Mama Samia Suluhu Hassan ameboresha bandari, ameweka bandari katika standard nzuri. Lazima sisi pamoja na Mama Samia tumuunge mkono, tutafute mwekezaji mpya mwenye kasi kubwa. Hapo vipi? Ukiangalia Tanzania imezungukwa na nchi ambao ndio wateja wetu. Nchi iliyotuzunguka Rwanda, Burundi, Zaire, Zambia, Malawi, Uganda, wote hao wanataka bidhaa zitoke kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Na sasa hivi ndugu zangu wa Tanzania, ni utandawazi. Ni utandawazi. Nchi za wenzetu, bandari ya Mombasa imeweka vifaa vya kisasa. Bandari ya Msumbiji imeweka vifaa vya kisasa. Bandari ya South Africa imeweka vifaa vya kisasa. Na sisi Tanzania tuendelee kusinzia ndugu zangu? Si lazima tuweke na sisi vifaa vya kisasa? Tumepata mwekezaji atatoa mizigo ya wateja wetu masaa 24. Yule aliyekuwepo alikuwa anatoa siku 7. Sasa ndugu zangu wa Tanzania wakapalala siku 7 na masaa 24, nani bora? Nani bora? Wangapi wanamuunga Mama Samia Suluhu Hassan kwa hili bandari iwe? Wote mikono juu, tumuunge mkono, mikono juu, mikono juu. Mama Samia oye! Tanzania oye! Tunajua bandari ikifanya kazi vizuri, Kapalala kituo cha afya kitakuja. Uongo kweli? Tunataka kituo cha afya, hatutaki? Awekeze, si ndio eh? Ili kazi moja sasa. Twende tukasaidiane sisi wote wana Kapalala kwenda kusafisha lile eneo ili mkandarasi waingie waanze kujenga. Pesa tayari zimeshaingia kwenye halmashauri yetu. Mwezi huu au mwanzoni wa mwezi wa 8 mifumo ikishafunguka, shule ya sekondari inaanza kujengwa. Hapo vipi? Mama Samia oi! Lakini tunaomba tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya maji. Sasa hivi ndani ya kata ya Kapalala tuna maji ya mseleleko. Uongo kweli? Lakini bado kwenye vitongoji vyetu. Lakini naomba nimshukuru Waziri Aweso, alikuja hapa. Alipokuja Mheshimiwa Diwani akamwelekeza kwenye vitongoji baadhi, tayari watu wa RUWASA wameshaingia kupeleka maji katika vitongoji vyetu. Mama Samia oi! Lakini mimi kama mbunge wenu, katika bajeti hii inayokuja nimeweka bilioni 3 ya kuhakikisha kuleta maji ya mseleleko.
Vya Ikorongo ili vijiji 28 viweze kupata maji safi na salama. Hapo vipi? Vile vitongoji na vile vijiji ambavyo bado tatizo la maji, ninawahakikishia wananchi wangu tutapata maji safi na salama. Ninajua kijiji chetu cha Kapalala bado maji hatujaweza kukidhi, lakini bado tuna mabomba pale yapatayo mawili. Lakini naomba niwahakikishie Kapalala kwenye kijiji chetu pamoja na vitongoji vyake vitapata maji safi na salama. Tuwe na subira, tumshukuru mama yetu mpendwa, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya mkoa wetu ametuletea gari la kuchimba visima. Na mimi kama mbunge wenu nimetoka katika vijiji na vitongoji vyetu, nitaenda kuagiza RUWASA waje wachimbe visima kwa ajili wa Tanzania wa Kapalala pamoja na vitongoji vyote viweze kupata maji safi na salama. Mama Samia oye! Nipeni maua yangu. Hajatosha. Sijasikia maua yangu. Maua yangu. Maua yangu. Maua yangu. Maua ya Kapalala oye!
Amewaletea maendeleo mengi sana wananchi wa kata hii ya Kapalala, lakini maendeleo haya yanayokuja ni kwa sababu mnaye mbunge jembe, mama hodari, ambaye amekuwa akisema usiku na mchana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha watu wa kata hii na watu wa jimbo hili la Nsimbo mnakwenda kupata maendeleo. Napenda nizungumzie sekta ya elimu kwa uchache. Watu wa kata ya Kapalala, wana Nsimbo, mmebahatika. Ujenzi wa shule ya bilioni 3 unakuja katika kata hii ya Kapalala. Mama Lupembe oye! Mama Samia oye! Mnaweza mkaona ni kwa jinsi gani watu wa Kapalala, wana Nsimbo mlivyo mna bahati. Shule hii labda ingeweza kujengwa maeneo mengine, lakini kwa sababu mna mbunge ambaye ana uwezo wa kusema, mna mbunge anayewatetea watu wa jimbo la Nsimbo usiku na mchana, ndiyo maana mmeona ujenzi wa shule hii ya wasichana ya bilioni 3 unakuja kuwekezwa katika kata hii ya Kapalala. Kapalala oye! Kapalala safi! Lakini pia mradi wa maji ambao unakuja kutekelezwa katika kata hii, na niwapongeze sana watu wa Kapalala, mbunge wenu, jembe lenu, Mama Anna Richard Lupembe, mlimwamini, lakini pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bunge imemwamini, imempa nafasi ya makamu mwenyekiti aliyesimamia maji Tanzania nzima. Maji oye! Maji safi! Hiyo ni dhahiri kabisa kwa maeneo ambayo bado kuna changamoto. Ninaamini mama yangu Anna Richard Lupembe atakwenda kuhakikisha changamoto hiyo inakwenda kutatuliwa, kwa sababu watu wanasema ibada njema inaanzia nyumbani, na kwa kuwa yeye ni makamu mwenyekiti anayeshughulikia maji bungeni, ni lazima watu wa jimboni kwake mtakuwa wa kwanza kwenda kunufaika na maji, na historia ya kukosa maji itakwenda kuwa historia. CCM oye! Mama Lupembe oye! Nani kama Mama Lupembe jamani? Hivyo niwaombe sana, miradi iliyoletwa ni mingi. Mna ujenzi wa shule, lakini mna ujenzi wa hospitali ya wilaya ya kisasa yenye zaidi ya bilioni 2.3. Yote haya mnayoona yanakuja ni maendeleo, ni kwa sababu mlichagua mwaka 2020. 2020 tulikuja hapa nikamnadi mama yangu Anna Richard Lupembe pamoja na diwani wa kata hii. Hamkufanya makosa, na ndio maana maendeleo yanazidi kuja katika jimbo la Nsimbo, maendeleo yanakuja katika kata hii ya Kapalala. Niwaombe sana watu wa Kapalala, kutokana na muda ni mchache, muendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini endeleeni kumuunga mkono Mheshimiwa Anna Richard Lupembe. Mama huyu ni mbunge wa mfano katika mkoa wa Katavi, anafanya kazi usiku na mchana, wote mnaona. Msikubali kubabaika na wapotoshaji wanaokuja kuwababaisha, wale wanaopita pita kunyemelea nafasi yake. Niwaambieni watu wa jimbo hili la Nsimbo, mkifanya makosa mtakuja kujuta. CCM oye! Mama Samia oye! Asanteni.